Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi maarufu kabisa vya Nane Nane na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Nyakabindi hapa Bariadi Simiyu kwa muda wa takriban siku 8 kuanzia leo. Kwa kuanzia, kwa vile maonyesho haya yamefunguliwa rasmi jana, leo nakwenda kuzungumza na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka pamoja na baadhi ya wageni wake alionao, alafu tutamaliza kipindi cha kwanza, lakini kila siku tutakuwa tunawaletea sehemu kidogo kidogo ya mambo mazuri ya Nane Nane hapa Simiyu. Karibuni sana.
Ambayo tumezingatia sana uwepo wa teknolojia nyepesi katika kilimo, mifugo na uvuvi. Waje waone kwa macho kwamba vitu vinawezekana, kupata ng'ombe wazuri wanaoweza kutoa maziwa mengi, kupata ng'ombe wazuri wa nyama, kupata ufugaji mzuri wa samaki kwenye mabwawa na matenki nyumbani, lakini uwezo wa kuandaa bustani katika kiwango cha familia, lakini pia upatikanaji wa mbegu nzuri, mbolea na madawa, jambo ambalo limekuwa ni changamoto sana kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi wa mkoa wa Simiyu watumie uwepo wa maonyesho ya Nane Nane mwaka huu kama maonyesho darasa. Hivi ni viwanja darasa, toka kwenye vipando, toka kwenye mabanda, lakini pia kwa wajasiriamali ndani ya mkoa wetu wana nafasi ya kuja kuona namna ambavyo wajasiriamali hawa hao kwenye hicho hicho wanachokifanya walivyofanikiwa. Kwa mjasiriamali mzuri ni yule ambaye anaona kazi za mjasiriamali mwenzake, na hasa wale ambao wanaongeza thamani kwenye mazao ya kilimo biashara. Kwa hiyo niwahamasishe wajasiriamali wa mkoa wetu wapate nafasi ya kuja kuona wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, namna ambavyo wamefanikiwa katika kuongeza thamani kwenye mazao mbalimbali ya kilimo biashara.
Kwanza nianzie kuwapongeza Wanasimiyu chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa jitihada kubwa ambayo ameifanya na kuiweka Simiyu juu ya ramani ya Tanzania, kwa sababu unakuwa kwenye ramani kutokana na mambo makubwa unayoyafanya. Sana sana nalosisitiza ni uendelevu wa maonyesho haya, kwa sababu wakati mwingine unakuta kiongozi ambaye alikuwa anahamasisha masuala kama hayo, anapoondoka tunarudi tena nyuma. Kwa hiyo ningetamani kuona kwamba Wanasimiyu hili walione kama jambo lao, kiasi kwamba kesho mkuu wa mkoa hayupo, yeyote atakayekuja lazima waendelee kumdai kuona kwamba hili shamba darasa, hii sehemu ya elimu ya ujasiriamali, uwekezaji, viwanda, kila siku inaendelea kuwa hivyo sana, inaendelea kuwa kubwa, inaendelea kufanya vizuri katika sekta mbalimbali. Lakini pia unaona sasa jinsi ambavyo central government, yani wizara yetu sisi kwa mfano viwanda na biashara, inavyoweza kujishirikisha vizuri na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo hiyo ndio mambo ambayo ni mazuri sana, na wananchi wenyewe wanakuwa ni sehemu ya mabadiliko, sehemu ya maendeleo na jitihada mbalimbali za ukuaji wa uchumi na vipato vyao.
Kwanza nishukuru, naendelea kuwashukuru watu wa mkoa wa Simiyu kwa kazi kubwa walioifanya na kuifanya sherehe hii hapa Nyakabindi kuwa na eneo ambalo linavutia hata kwa macho. Kwa hiyo wamefanya jitihada kubwa sana katika uwekezaji wa miundombinu na lakini la pili, hii inaitwa sherehe ya siku ya wakulima. Ni siku ya wakulima kwa sababu asilimia 60 mpaka 70 ya Watanzania wako kwenye sekta ya kilimo. Lakini tunapozungumzia kilimo sio cha mazao tu, na ufugaji na uvuvi. Kwa sababu kwa jamii yetu na namna ambavyo social structure yetu ilivyo, unakuta ni mkulima lakini nyumbani anafuga kuku, anafuga samaki, anafuga ng'ombe, vitu vya namna hii. Kwa hiyo hapa yamekuja kufanyika maonyesho, lakini haya sio maonyesho tu ya kutazama na kupiga picha na kuondoka. Hapana, hii itakuwa ni center endelevu ya kutransfer knowledge kwa wakulima wa maeneo haya ya Ziwa Mashariki. Na hii ni mikoa ya Mara, mikoa ya mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Asilimia 55 ya zao la pamba la nchi yetu yote linatoka hapa. Pamoja na changamoto zinazokabili zao la pamba ambazo tunaamini kama serikali kwenye msimu ujao hatutokuwa nazo hizo changamoto. Lakini kuna dhamira ambayo imeonyeshwa na mkoa ya uwekezaji, wameanzisha kiwanda kile cha wanamchakato wa kuanzisha kiwanda cha kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini vile vile jana makamu wa rais ametoa maelekezo ya mkoa wa Simiyu kuanza mchakato wa ujenzi wa kiwanda ambacho kitachakata mazao ya pamba. Lakini jambo jingine, sisi kama Wizara ya Kilimo tumeamua kwamba kujenga jengo la kudumu hapa ambalo litakamilika mwaka huu mwezi wa 11, na tumeiagiza bodi ya pamba kuwa na ofisi maalum ya kanda hii ambayo itakuwa hapa Nyakabindi ili kuweza kutoa elimu na kuwasaidia wakulima Katika kilimo cha kisasa, lakini vile vile kuwasaidia katika shughuli za kutafuta masoko. Mimi nataka niwaase wananchi wa ukanda huu. Senta hii ya Nyakabindi haitokuwa tu kwa ajili ya maonyesho ya kuisha tarehe 8, lakini itaendelea kuwepo eneo la kudumu ambalo litatumika kama maeneo ya kutoa elimu, na mkoa huu wa Simiyu umeonyesha dhamira ya kufungua fursa zilizopo katika ukanda huu hasa katika sekta ya kilimo. Tunashirikiana kwa karibu Wizara ya Viwanda na Biashara sasa hivi, tunashirikiana kwa karibu na Wizara ya TAMISEMI, tunashirikiana kwa karibu na Wizara ya Fedha ili kuondoa misuko misuko na mikwamo iliyopo katika biashara ya kilimo. Ni lazima tufahamu kilimo sio kwa ajili ya kula. Mkulima analima kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo sisi kama serikali tunachukua jukumu la kuanza kufanya safari ya muda mrefu. Wakati Wizara ya Viwanda inaangalia kujenga viwanda, sisi jukumu letu Wizara ya Kilimo ni kuwasaidia kuzalisha raw material yenye quality nzuri, raw material yenye gharama ndogo, ili tusije kukumbana na misukosuko hii ambayo tunakumbana nayo sasa hivi kwamba bei ya soko la dunia ikiporomoka kidogo tunahangaika namna ya kumlinda mkulima. Tukiamua kuanza kuwekeza kwenye tija, tukaamua kupunguza gharama, hii ndio jukumu la sisi kama wizara mama inayosimamia sekta ya kilimo. Na hii safari tumeianza, tuna mapitio makubwa ya sera yetu ya kilimo, tunaangalia namna gani tutaongeza tija kwa gharama ndogo. Lakini binafsi mimi kwa niaba ya wizara ninaendelea kuishukuru serikali ya mkoa wa Simiyu. Serikali ya mkoa wa Simiyu chini ya Mtaka wameonyesha different thinking, yani wanafikiri vitu tofauti, sio ile kitraditional kwamba huku husikii kamata kamata, huku husikii vurugu, husikii nini, unasikia engagement na majadiliano. Hili ni jambo jema sana kwa ajili ya kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji.
Tuko katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Lazima nikiri, Wakala wa Majengo ni moja ya mabanda mazuri sana, yanaongoza kwa umaridadi. Hebu angalieni hapo nje tu ya banda la Wakala wa Majengo palivyo. Tazameni, angalieni ndani ya banda la Wakala wa Majengo palivyojaa, na hii mandhari hapa nje. Kiukweli hali ingekuwa ni ile ya kawaida, unaleta viti kabisa, unakaa unapumzika. Tuna ofisa wa Wakala wa Majengo, atanitambulisha jina lake na kutuambia kwenye banda la Wakala wa Majengo wametuletea nini kwenye nane nane hii.
Asante sana. Mimi naitwa Renato Sisona, ni afisa uhusiano wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Katika maonyesho ya mwaka huu ya 88 ya 27 hapa Nyakabindi Simiyu, TBA tumewaletea huduma mbalimbali. Sisi tunashughulika na ujenzi. Kwanza sisi ni taasisi ya serikali, tunashughulika na ujenzi, tunajenga nyumba mbalimbali kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia tunajenga nyumba zingine kwa ajili ya viongozi, lakini pia tunajenga ofisi za serikali. Na kwa mkoa wa Simiyu TBA tuna miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Tuna ujenzi, tumeweza kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia tumeendelea na miradi mingine, tumejenga hospitali, tumejenga ofisi ya halmashauri ya Itilima imeshakamilika na miradi mingine ambayo inaendelea. Lakini pia tuna mradi mmoja ambao ni mkubwa ambao uko nchi nzima, ni mradi wa vihenge, yani maghala ya kuhifadhia chakula. Ukiona kwamba katika swala zima la wakulima na maendeleo katika sekta hiyo ya kilimo, sisi TBA tuko nyuma. Kwa hiyo katika eneo hilo ni kwamba tunajenga vihenge hayo maghala hapa katika kanda ya Ziwa, ni katika mkoa wa Shinyanga, lakini pia na mikoa mingine kama vile Njombe, kuna mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine ambayo tunajenga vihenge hivyo. Kwa hiyo Mtanzania akifika katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA atapata kuona baadhi ya miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza. Ataona mifano ya nyumba ambayo tunasanifu sisi wenyewe, lakini pia tunajenga. Lakini mbali na hivyo, sisi wakala pia tuna kitengo maalum kwa ajili ya ushauri. Kitengo maalum kwa ajili ya ushauri, kazi yake kubwa, tunashauri miradi mingine, lakini miradi mingine tunasanifu na kujenga. Kwa hiyo kuna picha ya miradi hizo ziko hapa ambayo tumeshafanya imekamilika, mingine ambayo tunaendelea kufanya na mingine ambayo tunatarajia kufanya. Sambamba na hayo, mtazamaji ukija hapa na wewe mwananchi wa kawaida ukija hapa utaona kwamba hii ni aina sasa yale maghala ambayo sisi kama TBA tuna sanifu, lakini pia tunasimamia, tunatekeleza miradi hii. Ni miradi mikubwa, miradi mikubwa ya kitaifa. Huu ni moja kati ya michoro na picha halisi kuhusiana na haya maghala ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo ukiangalia hata kauli mbiu ya kwetu na mwaka huu ya 88 inasema kabisa kwamba unaona kabisa kwamba TBA kwa maendeleo bora Ya wakulima, wafugaji na wavuvi katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo Mtanzania akija ataona huduma tunazofanya, lakini sambamba na hiyo ataona nyumba ambazo zipo kupitia mradi wetu mkubwa kabisa wa Bunju. Mtanzania wa hapa Simiyu akija katika banda la Wakala wa Majengo Tanzania pia ataona tuna nyumba nyingi kupitia mradi mkubwa wa nyumba kwa watumishi wa umma huko Bunju, Dar es Salaam. Lakini pia sio Bunju tu, hata hapa Simiyu pia tutajenga. Ni mradi ambao unatarajiwa tujenge nyumba nchi nzima. Kwa hiyo katika mikoa yote ya Tanzania tutajenga nyumba za namna hiyo. Ni nyumba nzuri na nyumba za kisasa kabisa. Kwa hiyo mwananchi wa Simiyu, mfanyakazi, asitegemee kwamba labda huu mradi utaishia kwingine, mbali na Simiyu utamfikia. Kwa hiyo akae mkao wa kula. Tunawakaribisheni sana kutembelea katika banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia, kiukweli Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni moja ya taasisi zinazoipa heshima kubwa serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanya kazi nzuri, kwa sababu hawa ndio walijenga yale majengo ya chuo kikuu. Uzuri wa Wakala wa Majengo, wajenzi wengine huwa wanapandisha kidogo bei, Wakala wa Majengo bei zao za Kitanzania, bei za kweli. Sasa miradi ya namna hii ndio inafanya wananchi na Watanzania wakubali kabisa kwamba Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na awamu yake ya tano wanafanya kazi nzuri sana kupitia ushahidi ambao mnauona kama mlioona kwenye Wakala wa Majengo. Tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali kwenye Nane Nane hii ya hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu. Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR. Wale ambao mliangalia yale maonyesho ya elimu, alikuja rasi wa Simiyu Bwana Jumanne Sagini akawasifu sana kampuni inayoitwa Global Education Link kwa kusupport Nane Nane. Walisupport Nane Nane ya mwaka jana na kwa mwaka huu pia ndani ya mabanda haya Global Education Link wako tena kwenye Nane Nane hii, na mkurugenzi mtendaji wa Global Bwana Abdulmalik Molel anatueleza kidogo kwenye Nane Nane hii wamekuja kufanya nini, na nyinyi wakazi wa Simiyu na vitongoji vyake mtegemee kupata nini kwenye mabanda ya Global.
Okay, nashukuru sana. Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Katika Nane Nane ya mwaka 2019 viwanja hivi vya Nyakabindi ya katika mkoa wa Simiyu, sisi kama Global, kama unavyofahamu, kazi yetu kubwa ni preparation ya rasilimali watu. Rasilimali watu ni kwamba hapa haya ni maonesho ya kilimo, lakini hawa waoneshaji wa kilimo humu ndani kuna watu wenye bidhaa zao, wana mahindi yao, wana maharage yao, wana korosho, wana hiki, na mwisho wa siku hawa wote watataka kupeleka hizi bidhaa kwenye end product ambayo ni soko. Lakini soko lipi? Ukiliangalia soko la ndani la loko, inawezekana lisimanage kubeba everything, lakini tunahitaji fedha za kigeni. Kwa end of the day tutataka tu export bidhaa tulizonazo ili tushindanishe kwenye masoko ya kimataifa. Lakini tunapotaka kushindanisha kwenye masoko ya kimataifa tunaanzia wapi? Lazima tuangalie packaging zetu zikoje. Sasa hiyo ni shule. Lazima tuangalie exposure ikoje, nani atatuchukulia kule. Mfano uchukulia labda nchi kama China, nchi kama India, unakuta kuna supply kubwa ya baadhi ya bidhaa kutoka Marekani zilizokuwa zinakwenda China. Kwa soko la Marekani la uzalishaji wa bidhaa za kilimo ilikuwa linakuwa absorbed na China, linakuwa absorbed na India, lakini soko kubwa la Wahindi linakuwa absorbed na nani? Sasa sisi Tanzania inawezekana tuna bidhaa nyingi sana za kilimo, lakini mwisho wa siku mbona hatuwezi kucompete kwenye masoko ya kimataifa ili tuweze kuingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni? Sasa Global, kwa sababu sisi ni stakeholder wa elimu, mwisho wa siku tunasema humu ndani ya mabanda haya kuna watu wana bidhaa za ngozi, lakini viatu hivi hawaviuzi China, ila China wanauza viatu vyao Tanzania. Yawezekana ngozi tunayo, wataalamu tunao, lakini kuna additional value, kuna thamani ndogo ambayo yawezekana viwanda vyetu vidogo vidogo havina, labda mashine. Hizi mashine Global tunawapitia, tunawaambia don't worry, katika exposure ya elimu ya nje, mashine kama hizi kuhakikisha kiatu chako hiki kinakuwa na the same thamani kama kiatu cha yule wa nje, na inawezekana chetu kikawa bora kwa sababu tunatumia original material.
Maana yake hebu tukiongezee taaluma, skill manpower. Toa vijana wenu watano, watatu, tutawapeleka kwenye short program ya labda miezi 3, labda miezi 4, ili waka add value. Watakapo add value wakarudi nchini, wakaja kuingia kwenye kiwanda chao, yawezekana thamani itakaozalishwa ama ubora utakaokuwa unatoka katika kiwanda kile kile kwa material yale yale itakuwa kwa thamani nyingine, na tuna uwezo wa kucompete na international market. Kwa hiyo mimi niseme kwa watu wote, either ni wazazi ambao wako around Simiyu, kama mko mikoa karibu na Simiyu, lakini pia stakeholders mbalimbali walioko katika maonesho haya ya Nane Nane, pitieni banda la Global Education Link, karibuni. Halafu kama umeona kuna kitu tunaweza kukusaidia, benki nimeona ziko hapa, benki karibia zote kubwa wanataka CRDB wafanyakazi wa upande wa department ya accounts, marketing, insurance na everything, NBC wanataka ama NMB wanakuja tu Global kwa sababu tuna wanafunzi wetu ambao wamegraduate. Kwa hiyo database yao tunayo and their ethic. Na sisemi vijana wangu hawaajiriki. Vijana wanaopitia Global Education Link wanaajirika. Tatizo la ajira sisi hatulioni, kwa sababu sisi tunaowaandaa, it is our responsibility kuwapika ili wapikike, alafu watu wawaamini kulingana na utendaji wao. Kwa hiyo hizi sekta na hizi department za kifedha na zenyewe tutaongea nazo ili zikitaka wafanyakazi tuwape. Ndio kazi yetu. Kazi yetu sisi katika taifa hili ni kuandaa vijana. Tukishawaandaa hatusemi tena tumeshawaandaa alafu hawafai. Wa Global tukiwaandaa wanafaa. Cha msingi wewe unayewahitaji vijana wa Global waliopitia Global Education Link kusoma nje, sema unataka kijana wa aina gani tukupe. Nashukuru sana. Karibuni sana katika maonyesho ya Nane Nane.
Wapenzi watazamaji, mambo ambayo amezungumza Abdul Malik Mollel ni mambo makubwa na ndio mambo ambayo rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anayataka. Tunatengeneza Tanzania ya viwanda, lakini hatuna rasilimali watu ya kutosha kuendesha viwanda vyetu. Vyuo vyetu na elimu zetu tunazozitoa zote hazitoshelezi viwanda vyote vinavyotaka kujengwa. Matokeo yake viwanda vinajengwa, vinaajiri maexpert kutoka nje. Sasa Abdul Malik anakuambia wao Global wanaweza wakashibisha soko la rasilimali watu ya kujenga Tanzania ya viwanda na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo ya nchi. Mmemsikia akisisitiza kuhusu rasilimali watu katika maeneo ambayo serikali yetu imejikita: sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya ujenzi, sekta ya miundombinu. Lakini kikubwa kuliko vyote, tuko kanda ya Ziwa jamani, hapa Simiyu, Nyakabindi. Wasukuma wenzangu, ukiuza ng'ombe watano tu mtoto unampeleka kusoma Ulaya. Ng'ombe watano tu. Watu wanafikiri kupeleka mtu Ulaya ni ghali sana. Mmemsikia Abdullah anakuambia kuna shule ada yake hadi milioni 2. Kuna vyuo vingine huko nje vina ada rahisi kuliko vyuo vya hapa ndani. Kwa hiyo jamani, katika hizi siku 8 za Nane Nane hapa Simiyu, kila siku tutakuwa tunakuja kidogo Global, na kila siku mtakuwa mnasikia kipande kadogo kuhusiana na umuhimu wa Global, tukiendelea na Nane Nane hii na PPR hapa Nyakabindi, Simiyu. Wapenzi watazamaji, kabla tujamaliza kipindi chetu cha leo, sio vibaya yale ambayo nilisema mambo mazuri sana ambayo Mheshimiwa Anthony Mtaka na rasi wake Jumanne Sagini wanayafanya. Maonyesho ya mwaka huu hapa ndani ni pazuri mno. Sehemu za kula ndio hizi mnazoziona, kwa kweli zimependezea. Na hapa mnavyoona hapa, haya madude mawili kwa nje unaweza ukafikiri ni maboksi ya chuma, kumbe ndio majiko ya vitu vizuri. Hebu chunguzieni ndani muone mambo yalivyo mazuri. Na hapa ndio ndani, hebu shuhudieni wenyewe yale ambayo mliona kama maboksi, hayo ndio mambo mazuri hapa ndani. Yaani kiukweli hapa nafanya watu kwenye Nane Nane hii tukae hapa Nyakabindi kwa raha sana. Angalia pale jikoni. Jamani, nakufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Tukutane tena basi hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kutoka hapa Nyakabindi, Bariadi, Simiyu. Pascal Mayalla, asanteni.